Kwa jina naitwa Elizabeth John Mwenda. Nilikuwa sijui hapo napita katikati ya barabara, kumbe kuna alama hapo juu ya nani ya huku pembeni. Sasa hatujui jinsi ya kupita, kumbe tunapita tu, kumbe natakiwa tuelimishwe. Sasa hapo tunapita tu wakati inabidi yani tuelimishwe kwa inabidi tupite. Sasa ndio inabidi tupate mtu wa kutuelimisha. Mimi ndio hayo tu.
Lawi Chengula, natokea mkoa wa Njombe, ni dereva bodaboda stendi ya zamani, geti la kuingilia. Kwa kweli kuhusiana na hizi taa ni jambo muhimu sana kulingana na serikali ilivyofanya kuweka, hususan kwa wananchi, ambayo inaweza kupunguza ajali barabarani, hususan kama hapa zebra watu wanapita tu hawajui matumizi ya zebra ni nini, lakini kama si bodaboda wa jirani hapa tunaweza na tuna umuhimu wa kuwaeleza wananchi wasiojua namna ya uvukaji, kwa sababu sisi bodaboda ni wazoefu wa alama za barabarani, ila tu kwa wananchi ambao walio wengi hawana uzoefu, hususan wanaovuka hapa zebra, hata uzoefu hamna baadhi yao. Ndio maana tunakaa hapa maeneo ya karibu kuwaelekeza ni jinsi gani wanaweza kufanyaje kuvuka, ila tu usalama hususan polisi nao wanapita tu hapa, wanatuelekeza wananchi hususan namna jinsi gani ya kufanyaje kuvuka na jinsi gani hizi taa zina muongozo wako. Kama hii rangi nyekundu, magari yanayotoka kulia kushoto yanafanyaje, yanasimama. Anayekatisha zebra ndo anawakiwa na taa ya kijani ndo anavuka. Wananchi wengi kwa kweli hatuna uelewa, hususan watembea kwa mguu wanavuka tu, ila kwa hapa imeokoa mambo mengi sana, hususan ajali za barabarani. Ila kwa wananchi wa saizi, kulingana na serikali au polisi lenyewe, jeshi ambalo linakaa maeneo ya jirani, wanaelekeza kwa uzuri kabisa na wananchi wanaelewa. Yangu ndo hayo tu.
Kabla ya kuwekwa taa hapa, kulikuwa na matukio gani ambayo yamesababisha mpaka waweke taa?
Matukio ambayo yalikuwepo hapa hususan ajali, kwa sababu mtu anavuka tu na mwendesha gari au bodaboda naye anavuka tu, hata ioni umuhimu wa nini wa hii zebra. Lakini kuhusu taa anaiona kabisa inawaka na ina mwanga mkali kabisa, inawaka na anafanyaje na anaiona vizuri kabisa, tofauti na kuwepo tu kwa zebra. Matumizi ya zebra hususan anayekatisha kwa mguu anategemea bodaboda anaweza kusimama au gari, lakini hawezi kusimama kwa vile hajaiona taa, anavuka tu na yeye anakatisha. Mwisho wa siku inatokea ajali. Ajali nyingi watu wanakoswa koswa hapa, lakini kwa saizi watu wameshaanza kuzielewa kulingana na hata jeshi la polisi linafanyaje, yani wanaelekeza vizuri sana, na sisi bodaboda tukiwepo na wengine wenye ufahamu kuhusu hizi taa.
Kwa majina naitwa Christopher Lupumbwe, ni mkazi wa Njombe. Tunaipongeza serikali kwa kutuwekea taa za barabarani. Kimsingi serikali imetusaidia sana wananchi wa Njombe kwa kuzuia ajali, lakini tunaiomba serikali iweze kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu wananchi wengi bado Hatuna elimu ya kuhusu taa za barabarani kwamba ikiwaka ipi ndio tupite, ikiwaka ipi tusipite. Kwa hiyo serikali imetuletea taa hapa mjini, tunashukuru, lakini tunaiomba kupitia trafiki waweze kutoa elimu ya kutosha sana kwa wananchi. Ni hivyo tu.
Wewe unafikiri ni kwa nini taa zimewekwa hapa na sio maeneo mengine mengi? Ni kitu gani ambacho kimewatuma waweke taa?
Mji wetu wa Njombe unakuwa una idadi kubwa ya watu sasa hivi hapa mjini wameongezeka. Kwa hiyo trafiki kutuwekea taa imesaidia kwa sababu kwenye hizi zebra zetu hizi mara kwanza kidogo ilikuwa changamoto, gari zinapita tu, mtu unaweza kuwa anakatisha zinapita. Kwa hiyo ametokea taa kutusaidia hata sisi watembea kwa miguu pia na watembea kwa usafiri.
Bodaboda mimi naweza kusema kwamba wanaga na madereva wengine Njombe bado hawajaelimika. Hawajaelimika kwa sababu kama unaambia sasa, kama angalia hapa anapita huyu. Angalia mtu yani bodaboda anataka ang'ang'anie apite na yeye. Sasa wewe unajichanganya sasa.
Kwa majina anaitwa Nelson Mbilinyi, ni mkazi wa hapa Njombe. Mimi ni kazi yangu ni ya ujasiriamali kama hivi. Kwenye hii taratibu ambayo ya sehemu ya kivuko cha watembea kwa miguu, kwa hizi taa walizotuwekea kwetu sisi tunasema kwamba hivi tunawashukuru sana, na hizo waendelee kuweka kila sehemu ambazo zile za muhimu ambazo zinaweza zikasaidia ama kupunguza ajali, hasa kati ya wanaotembea kwa miguu na hawa wenzetu ambao tunasema kwamba wanaotembea na vyombo vya moto. Lakini baadhi yao kwa madereva asilimia kubwa kama kwa mkoa hapa wa Njombe bado sio wengi ni waelewa, kwa sababu unaweza ukakuta imeruhusiwa kwa watembea kwa miguu waweze kutembea, lakini kwa sababu haina ile kusema kwamba mtu anayevuka, ila wao wanang'ang'ania wanataka tu kupita, lakini ni sheria, ikishawasha taa ya hauruhusiwi kupita, hauruhusiwi kupita mpaka uone kabisa taa ya kijani imewashwa. Kwa hiyo inatakiwa uendelee kupita, inatakiwa upite. Lakini bado madereva wa Njombe asilimia kubwa mikoani hapa bado wengi wana viburi, hawaelewi jinsi gani ya matumizi ya hizi taa. Hata sisi wenyewe pia tunaotembea kwa miguu ni changamoto nyingi sana, inatakiwa tupewe elimu kidogo. Baadhi yetu bado si waelewa. Kwenye taa ya nyekundu tunataka tung'ang'anie tupite kwa sababu ni zebra, lakini kumbe sivyo. Hizi taa mimi naweza nikasema kwamba ni sehemu ambayo ya kuweza kutusaidia sisi sana kwa kupitia watembea kwa miguu na hawa boda nani wanaotembea na vyombo vya moto. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwa hili nashukuru sana, waendelee kutusaidia.
Naitwa Alphonse Martin Ndulu. Changamoto tunayoiona hapo kwenye taa, uelewa mdogo wa waenda kwa miguu, hata waendesha vyombo vya moto kama bodaboda, hata baadhi ya madereva wa magari tunaona wapo wazoefu na hii sheria, pawe na mwenda kwa miguu pasiwe na mwenda kwa miguu. Kama taa inaruhusu mwenda kwa miguu, hana subiri aende mwenda kwa miguu kisha yeye hapite. Na kama taa inamruhusu, wapo nao wenda kwa miguu, kama taa hairuhusu kuvuka mwenda kwa miguu, anasubiri hata kama hakuna gari inayopita au bodaboda, anasubiri. Ikisha ruhusu kuvuka, yeye anavuka. Na kama nilivyoongea mwanzo, wapo wale ambao hawatii. Tuko sisi waenda kwa miguu ambao hawatutii, na wako wenye magari ambao hawatii, hata kama wakati hizo ishara zote zipo pale zinaelekeza. Ni hayo, asante. Na labda changamoto elimu ni kweli haijatolewa. Kwa mimi binafsi yangu, kwa uelewa wa mimi, ilitakiwa kabla ya kufunga hizi taa siku tatu nyuma au hata
Naitwa Zakia Johari, napatikana Studio Senic Photo Studio iliyoko Njombe mjini, jirani na stendi ya zamani Njombe. Niko karibu na hizi traffic lights ambazo wameziweka hivi karibuni. Ni nzuri, tunashukuru kwamba wameweza kutuwekea kitu kama hichi. Lakini changamoto iliyopo ambayo nimeiona mara tu baada ya kufunga hizi traffic light au taa za kuongozea magari kwamba wananchi hawana uelewa. Kwa hiyo tunaomba vyombo husika waweze kutoa elimu kwa hasa watembea kwa miguu, kwa sababu wanababaika sana.
Kabla ya kuwekwa taa, kulikuwa na matatizo yoyote?
Ndio kulikuwa na matatizo, unakuta kwenye hapa hasa hapa zebra cross Kwenye hichi kivuko watu walikuwa kugongwa, kulikuwa kunatokea mara kwa mara.
Unaamini kwamba kuwepo kwa hizo taa kutakuwa na mabadiliko yoyote?
Kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini mara tu endapo kutatolewa elimu ya jinsi ya kuitumia hizi taa za kuongozea magari. Pamoja na hayo, tunaishukuru serikali kwa kutuwekea hizi taa za kuongezea magari ama traffic light, kwa sababu ni miongoni mwa mikoa michache ambayo ina utaratibu, imewekwa utaratibu wa traffic light. Tunashukuru sana kwa maana inapendezesha pia hata mji unabadilika. Nashukuru sana.
Unaona yani mwanangu agusa.